Nyumbani kwako kama upo kazini, angalia yule mtoto wako ambao umempakata, ambao unatamani aende shule au yuko shuleni. Hebu piga ramani ya miaka kadhaa mbele, kwa sababu hili taifa halikutakiwa wananchi wake watoke ndani kwenda kutafuta vibarua huko nje. Kila siku ndugu zetu wanakufa huko Omani, wanateswa, wanafirwa, wanalala na viumbe vya ajabu, taarifa zinakuja za ovyo. Ni kwa sababu gani? Sisi tuna kila kitu. Taifa letu lilipaswa kuwa tajiri, tulitakiwa sisi kupokea wageni wakuja kutufanyia vibarua humu ndani. Lakini watu walioaminiwa, watu waliokabidhiwa mamlaka, wao iwe dhahabu, wao wanachojipendelea ni wao wamejaza akaunti zao. Wanachojali ni kwamba kule Dubai nimejenga mjengo, nimenunua gorofa. Wanachojali ni kwamba kule USA nina hoteli. Afu majinga majizi hata hayajengi ndani ya taifa ili kufanya maendeleo angalau na mzunguko uendelee kupatikana humu, yanapeleka nje hayo majizi, akaunti zimejazana. Na ndio maana Trump alisema kwamba hao watu sio wa kusaidia, kwa sababu unakuta mtu mmoja kwenye akaunti kuna pesa ziko huku na hazifanyi kazi, zimekaa. Sasa kama kweli unataka kukata tamaa, angalia mdogo wako ambao unampigania, ambaye kila muda ukikaa naye unamsikiliza ndoto na matamanio alionayo. Sasa huyo jiulize, sasa akisoma anakuja kuwa nani kwenye taifa hili ambalo kwa sasa watu wanapeana uongozi kwa mifumo? Sio kwamba mtu anaangaliwa uwezo alionao, sio kwamba mtu anaangaliwa uadilifu alionao, sio kwamba mtu anaangaliwa imani ambayo wananchi wameweka kwake. Ni mtu tu amekaa kwenye kiti ameshiba, anaweza kaamua huyo ni mtoto wa rafiki yangu, huyo ni mtoto wa ndugu yangu, muache huyo aje, alikuwa hawara yangu. Taifa la namna gani? Alafu watu wakisimama wakizungumza haya maumbwa, kwa kuwa yenyewe yanamiliki bunduki yenyewe tu, yani ukizungumza unaanza kusikia mnataka kuchafua, mnataka kuharibu amani.
Westi umelala.
Sasa hapa kuna amani gani?
Pigia Mura makofi hapa bana. We vipi?
Hapa kuna amani gani?
Weka makofi ya kutosha kwa Mura hapa.
Yaani amani ni kuua watoto wa maskini ambao wewe tayari ulishawafanya maskini kwa mifumo yako ulionayo. Wewe kila siku ni kujichotea, kuleta makampuni ya kigeni, fedha haziendi kwa wananchi, haziendi kwenye miradi inayoonekana. Kazi yako wewe ni kupiga tu madili, unauza hadi mbuga, unauza viwanja vya ndege, unauza bandari kwa mikataba mibovu, tena mikataba isiyoenda bungeni. Watu wamenyamaza tu kimya, lakini bado umeamua kuchukua wapendo wao ili tu usimame pale ulinde maslahi yao. Sasa mimi nataka kuwaambia ndugu zangu, labda tusipate msaada wa kupata silaha. Nataka kuzungumza hivyo na wasikie. Mimi hii ni akaunti ya pili. Walishawahi kunipigia simu kwenye email. Nataka niwaambie wawe wanalala usiku na mchana, asubuhi na jioni, pindi wanapotembea waombe tusipate msaada wa kuingiza silaha ndani. Lakini pindi tutakapopata msaada na tukapata upenyo huo, aise, kuna watu watalia.
Asante, tutawapiga show.
Kuna watu watalia.
Tutawapiga show.
Kuna watu watalia.
Hey, hawaji. We ngoja.
Kwa sababu si wameamua kwamba kutatua matatizo ni risasi. Wameamua kutatua matatizo, kujibu hoja ya mwananchi wa kawaida kule chini anayetaka kuona mambo yakienda sawa ni risasi. Wametuvurugia elimu, mitaala ya elimu ambayo watoto wetu wanasoma. Hata sisi wenyewe elimu tuliyoisoma humu ndani, kama baba yako hakuwa na uwezo angalau wa kukusogeza mbele ukasoma kwenye elimu za kibinafsi zenye mitaala angalau iliyochangamana na nje. Yani unasoma unaandaliwa kuja kukaa ofisini. Elimu isiyoandaa mtoto kuja mtaani asaidie jamii yake. Ajira zenyewe hawazitoi sasa. Kuna mzungumzaji mmoja hapo amesema kwamba huyo Mkunda huyo alikuwa na msafara wa magari 9. Kuna siku tumehesabu msafara wa huyo vampire mkubwa huyo, magari 42 msafara wake, magari 42. Kumbuka ile magari yamewekwa mafuta, madereva wanalipwa, kuna watu wako kwenye yale magari wanaolipwa posho kwa hiyo siku. Hivi mnajua ni na helikopta ziko juu.
Mnajua ni pesa kiasi gani zinamwagika kwa siku? Leo mtoto wa maskini anaugua, anaenda kwenye hospitali yao hizi wanazosema wamejenga hospitali, wamejenga hospitali. Ukienda unaandikiwa tu syrup ya shilingi 2500 ukanunue nje. Uende kununua duka la dawa, kibanda umiza. Lakini eti hospitali kubwa haina dawa. Ni maskini wangapi wajawazito wanaokufa kwa kukosa huduma stahiki za uzalishaji? Vifaa vya kitaalamu vinakosa. Ni wamama wangapi ambao wanaenda kujifungua watoto na kuta wamekaa vibaya, lakini kutokuwa na mitambo ya kisasa wanafanyia operation. Tuna kila sababu, tuna kila sababu, na ndio maana tunasemaje, kama we ni askari polisi unayependa haki, unayependa amani, unayejua kabisa kwamba huko tunakoenda sio labda wewe unakandamizwa na mfumo, wewe tupatie mawazo yako, tunayahitaji, tuonyeshe nini cha kufanya, au ukae pembeni na tutawajua, kwani hatuwajui kwamba huyu tunawasikia kwa lugha zenu. Jamani, sijui kweli, mimi ninasemaga wazi, Mungu saidia tusipate msaada wa silaha, tusipate msaada wa silaha. Kuna watu watalia, kuna limtu linasimama pale kwa sababu lenyewe linajiita kanda maalum Dar es Salaam, linafanya jicho hivi lenyewe lina, yaani wa watu waendelee kuomba. Jamani, mimi nilikuwa nataka tu kuambia tusikate tamaa, tuendelee kupigania nchi hii, ni ya kwetu zote. Tumezaliwa, hii ndio nchi ya mababu zetu, walipambana, walipigana, wakina Mkwawa, wakina nani, kwa kuungana na Nyerere, na kwa sababu waliazima imani Nyerere, tukapata uhuru, tukapata ukombozi, tukatoka mikononi mwa wakoloni. Lakini ni aheri tungebaki kumbe kwa wakoloni. Sasa hivi hawa wametufanya tujute kwamba kumbe bora tungebaki kwa wakoloni, kwa sababu mkoloni tungepigana naye, tunajua tunapigana na mtu mgeni, lakini mwenyeji ambaye ni ndugu yetu aliyekuwa anatakiwa kutulinda na kuleta ustawi wetu, yeye sasa ndo anayetuchinjilia mbali. Yeye ndo hataki kutusikiliza. Yeye anajali tu watoto wake, anajali tu wajukuu zake, na hayo machawa yanayokaa naye. Hivi hawa watu kweli wana familia? Hawa watu wana watoto? Hawa watu wana watoto? Niwape pia taarifa njema kutoka Bukoba kwa wale wana mitandao. Sisi kifo cha wao mtu mmoja.
Akija nafanya hivi. Unaona? Akija sasa hivi nafanya hivi.
Sisi
Nachukua ufunguo wa pikipiki, nawasha pikipiki.
ushindi hapo.
Ushindi, zima mic.
Nije.
Zima mic kaka. Ushindi, zima mic kaka.
Okay.
Zima mic.
Nilikuwa nataka pia kuwapa habari njema kutoka Bukoba. Sisi kwetu kwa kifo chao kwa mtu mmoja ni furaha kwetu. Sisi lazima tupige na lazima tupige makofi na tufurahie. Hakuna haja ya tena kuja kusimama wanatuambia, wanatukemea kwamba kwa nini tunafurahia kifo chao. Kwa hiyo sisi wanapotuua kwao ni furaha, wanapotuteka, wanapotuumiza wao kwao ni furaha, ila wao wakifa sisi tukifurahi ni sio maadili ya Kitanzania. Hawa mbwa wanatuonaje hawa mang'ombe? Kwa hiyo cha kwanza ndugu zangu, mimi nataka kushuka, wengine wapande wachangie. Cha kwanza tudiri na wale walioko pembeni yetu, walioko jirani zetu, wale ambao wanatoa support. Jamani, wanafahamika, wanajulikana, na lazima hii message iende clear. Kama wewe ni mwenyekiti wa kitongoji unayejua kabisa hautendi haki, sisi hatunaga shida kwamba wewe unataka kuangalia misingi yako. Mwenyekiti wa kijiji, hao sijui wanaojiita makada, sijui ma UV CCM, tunaangalia mienendo yenu. Jamani, hawa watu kwenye hii mikutano yao wanayoifanya hawatakiwi kupata support. Hii mikutano inatakiwa kuvurugwa, inatakiwa kuvurugwa. Yaani leo CCR inaenda sehemu fulani, yaani panatakiwa kuwaka, kuvurugwa. Asanteni sana, ninawapenda na Mungu atubariki na Mungu atupiganie, Mungu atuonekanie, kwa kuwa Mungu ni wa haki na sisi tunapigania haki. Wakina Polepole leo hatupo nao, wakina yule Alphonse Mawazo hatupo naye.
Hatujui walishakufa, sijui walikufa kifo cha aina gani, hatujui. Lakini hao wanaojiita wao ni viongozi wamekaa kimya. Alafu kwa huyu anayejiita kaka yake na Polepole, niliona siku moja, sijui yupo nje. Nataka kama endapo anaweza kuwa kwenye hii live, message mufikie. Anafanya nini? Kama anataka list ya kurejista watu wa revolution, tupo tayari kumpa hiyo listi. Yeye atutafutie msaada tu wa kivifaa, alafu tumuonyeshe. Yani wao wenyewe ndio watakao simama na kusema inatosha. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mkuria, yani mamae. Safi sana kaka. Mungu akubariki. Takunga maha nimetamani hata nkuonge. Umeongea vitu vya msingi sana.
Akonga mwana wetu, takunga abantu bano batukora kama matakataka. Yani tena nabalisha abasagane
Sokyo manye ni yeke tata. Unikurugura ndingi haki ya Mungu hata jeshini hareti kuna Wakuria kabisa wanajeshi wameona kabisa tu usengi tumefanywa afu wapo tu jeshini. Alafu na wewe ni Mkuria. Haki ya Mungu unaonekana shoga kabisa.
mura.
Hivi kweli?
Sumanye ni urundi ni yanariko gamba iga.
Yani.
Yani wakati mimi nasoma niko shuleni, tamanio langu lilikuwa ni kuwa mwanajeshi. Sasa runde na kama ruyo nkugutebya muri tukio rore kore kaini lya abana bayo. Abana baratemba manyerehe.
Ehe.
Te hata tene nabo kona lakini nagambirika nyore nono nari jeshini rero iga jeshini nari so kirima hapalisha bano bakore abana bano getendo gekino na ni nene mashine nenka paruyi hata batakahamini kana mwananchi mbehara nenka hayo hati hifadhi muralikine ne mura lakini nembe hata Mungu nana makusudi nko mahale umoyo go muntu kumbe amaheiga umaembe ngukaniga muratenga akubari bantu bano murabarita mpaka abakali bano banda baraita mpaka abakungu.
Ehe. Tata. Sokyo manyire ni yeke Ibizanzibari.
Alafu leo hiko kufa. Yani sasa igo ma message yikiriye iga uwe hano yanyoro umanyiriga nkungore abantu bayo mukono komatendo gano bagotukora obusalama bono oboke obusalama bo binafsi n'obusalama bwa mali yao nabyo ni bintu byakwimukia bituturie gasi rero kwanza.
Mhm.
Lakini ere kabiri hanaranyoro umanyiriga uwe nkungure abantu bayo mukono uyo ramanya iga kama no Muzanzibari ore taringa wenyu abantu babara bano baringe Zanzibar ngo takira bari gutebwa baringe hano komota umanyiri ko Muzanzibari nabangire atebi boiga mura awe ng'anyurwe hano linguyi wenyu sasigwe hali tinchiyahe walionywa Gwajima na Imeri akabatebe bomore hano toraigo taifa halitatawalika.
Na bintu batebi.
Wapeni hao watu wanaodai mifumo ili wajipatie viongozi wanaowataka. Jamani, wapatieni mifumo, hao watu ni wengi. Hili swala sasa hivi sio la chama, sio la chama chochote. Sasa hivi ni swala la Watanzania. Hebu angalia ndugu yangu, kama ntarika na mang'ana ga masunenke bagokora. Angalia kila siku Lissu analetwa na magari mangapi pale mahakamani. Wanasema kwamba ni jamhuri. Jamhuri ndio sisi. Jamhuri ni sisi wananchi. Na wananchi tunakataa kwamba hiyo kesi sio halali, hiyo kesi ni ya uongo. Sisi wananchi tunakataa hiyo kesi sio ya ukweli. Mumeibumba. Achaneni na huyu mtu. Atoke endelee kufanya shughuli zake. Kana haya mafuta ambayo mnajaza kwenye magari kila siku, maaskari amevuta mara kininja mara nini. Na hombe mono baba, mimi ninasema si wanajifanya wanajivutia kininja.
Eh.
Jamani, kama tulikuwa hatuoni humu humu mtaani vibanda vya M-Pesa vinavunjwa tena hata kwa rungu, lakini askari akiambiwa hasogei.
Mhm.
Lakini pale wanajifanya wanaume, wanajifanya ni wamepitia mafunzo sijui wanajifanya ni wababe.
Wanajifanya wababe, wanavaa vivitu vya yani wababe.
Si hawa hajui.
Mm.
Wale watu wanatakiwa wajue kwamba ni kwa vile tu walikuwa wanaheshimiwa, ila sasa hivi huu mfumo kadri tunavyoenda hakuna mtu atakayewaheshimu, na wawe wanaomba Mungu. Tunarudi pale pale kwenye big point, wawe wanaomba Mungu tusipate msaada wa kupata silaha. Huo ndio ukweli, na wao wanajua kwamba sasa hivi vijana tumeuliwa, marafiki zetu tumeuliwa, ndugu zetu tumeuliwa, wadogo zetu tumeuliwa, wake zetu.
Tumeuliwa dada zetu. Hapo mimi nashangaa kwamba kuna zombi la QV CCM linasimama linasema kwamba mama kaufanya hivi, mama yake kafanya nini? Tangu ameingia, huu ni mwaka wa ngapi tangu ameingia, tangu alipomrithi marehemu Magufuli? Mradi wake mpya ambao alianzisha yeye ni upi mpaka sasa? Amefanya nini? Atakwambia ho za nani, hospitali zimejengwa. Sawa, hospitali zimejengwa, zilikuwa kwa bajeti ilikuwa imeshatoka enzi za Magufuli. Bajeti ya ujenzi wa hospitali kila wilaya zilikuwa zimeshatoka. Lakini hiyo hospitali unaijenga kwa ajili ya nini? Si kwa ajili ya kutibia watu. Sasa we unaua watu ili ukatibu ng'ombe. Wamasai, message kwa Wamasai. Wamasai mlioko Ngorongoro, muache ujinga. Wamasai muache ufara. Angalia ndugu zenu ndio wanaowauza. Ndugu zenu wale wenye ushawishi mkubwa, wenye sauti kwa jamii, ikiwemo wazee wa kimila wale wakubwa wakubwa ambao wanaweza kusema mkao mnawaogopa ogopa, ndio wanaotumika. Wao wanapewa fedha zaidi. Wao wanakuja wanawadanganya, wanawakemea, wanawaambia muhame kwa kufata usijui kwa kutii serikali. Anzaneni na hao wa kwenu humo ndani, msikubali kutoka kwenye ardhi hiyo. Hata mkitoki kakabidhiwa wageni, si bora mkae nyie. Wanasema kwamba Ngorongoro itakufa. Sasa si bora ifi ikiwa kwenye mikono yenu wa Masai ambao angalau mmeleta uzao kwenye hili taifa kuliko kufia kwenye mikono hiyo ya hao Waarabu. Eti tumekabidhi ndugu zetu Waarabu. Waarabu ni ndugu zetu sisi. Kila siku wadada wa kazi wanakufa huko kwa Uarabuni huko. Utasikia mara alisukumwa, mara aliamka sijui ikawa hivi. Kwa sababu tu ya umaskini. Mungu wangu, mtu anaamua, mtoto wa kike anaamua kupambana kwamba jamani, mimi nisiposimama, anapata hapo kanafasi, anasema ngoja niende kuoshea hao vyombo. Anaenda huko anarudi maiti. Shenzi kabisa. Asante.
Jamani, ndugu zangu, watani zangu wa Kuria, nawapenda, lakini kuna jitihada moja naomba. Unajua katika makabila wote makabila mazuri tu Tanzania, lakini makabila ambao bado wanaaminika kwa asilimia kubwa, pamoja wengi tunaaminika, ndio ni mkuliwe vizuri. Nyie misimamo yenu bado inasikilizika, mkizungumza watu wanawaelewa. Hebu tengenezeni jambo hata huko mkoani kwenu, mara huko mlipo, mtengeneze jambo. Hatusikii nani taharuki, hatusikii taarifa za kufurahisha. Jamani, sisi tunawaamini. Dar es Salaam kuna mchanganyiko wa watu wengi, lakini lazima tutafutane. Mimi niko Dar es Salaam niseme, endapo naenda natoka, naingia natoka, lakini tutengeneze. Mimi natamani tutengeneze, na shauku kubwa tukuona tunatengeneza kila mkoa.